Ni mahafali ya kozi ya 11 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi ambayo yamejumuisha wahitimu kutoka nchi mbalimbali duniani. Na mgeni rasmi katika mahafali haya ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango, ambaye rasmi amefunga mafunzo haya kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Hawa ni wahitimu wa shahada ya uzamili na stashahada ya usalama wa masomo ya kimkakati, ambapo wahitimu 27 ni kutoka Tanzania, huku wahitimu 20 wakitoka katika mataifa mengine. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akatoa neno kwa wahitimu.
This open door policy in turn requires the National Defence College Tanzania to maintain high standards to meet the national, regional, and international expectations, which is to produce high caliber staff of defense and security organs as well as public service, equipped with sharper skills to be able to address the 21st century defense and security challenges.
Sera ya uwazi inayoongoza chuo hiki imelenga kufikia viwango vya kimataifa katika utoaji wa mafunzo ya usalama ili kuzalisha watumishi katika mihimili ya ulinzi kuwa na uelewa wa hali ya juu na fikra pana kwenye kukabiliana na changamoto za kiusalama katika karne ya 21.
For the National Defence College Tanzania to continue living up to its mandate, I wish to propose that it needs to subsequently put more weight on, among others, problem solving and result-oriented research in order to be able to address contemporary global threats, especially related to radicalization, youth unemployment, cybercrimes, and climate change.
Ili chuo kiende kusimamia majukumu yake ya msingi, ni vyema kuweka nguvu ya ziada kwenye kutatua changamoto na kufanya utafiti utakaosaidia kudhibiti vitisho vitakavyotokea duniani, ikiwemo uhalifu wa mitandaoni, changamoto ya ajira kwa vijana, masuala ya mitandao, kiuchumi, vitendo vya ugaidi, usafirishaji wa madawa kulevya na mabadiliko ya tabia nchi.
Our main goal is to maintain international standards in academic content and enrollment.
Lengo letu ni kuendelea kubaki kwenye viwango vya kimataifa kwa kutoa mafunzo yanayoendana na maudhui yanayofundishwa katika vyuo vingine vya ulinzi nje ya Tanzania.
The content is of comparable standards to other nation defense colleges in the world.
Na hapa mmoja wa wahitimu akapata fursa ya kueleza manufaa ya mafunzo waliopata.
Nikiwa kama msimamizi wa sheria katika upande wa haki jinai, yananipa mwelekeo mpya na chanya na kwa utofauti zaidi katika utekelezaji wa kazi zangu.
Mafunzo haya ambayo yametolewa kwa njia ya nadharia na vitendo yatawajengea uwezo kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama katika nchi zao na mataifa mengine. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.